Watakayoifanya wakionekana huko mtaani ni kurudia kwanza barabara zao. Walichukua soko la kujenga barabara kwa muda mrefu kweli, na barabara zote za kwao zinafumuka tu sasa hivi. Lakini kama haitoshi, hakuna kitu ambacho sikipendi kama mwaka huu umeziba kiraka hapa, afu mvua imenyesha pale pale pamerudia tena. TARURA tatwangana ngumi. Hizi barabara zinazozibwa kila mwaka pale pale, ukipita barabara ya Haile Selassie kila mwaka inazibwa viraka hiyo hiyo, na kunazibwa ni pale pale. Na nyinyi ndio wataalamu. Sasa unajiuliza kama wataalamu wetu ndio kurudia pale pale, si niweze tukachukua tu mchunga ng'ombe aje asimamie? Meneja, simamie hii kitu. Mkirudia kuziba kiraka mwaka huu, mwakani msirudi pale. Maana kama mnarudi pale pale ni kamchezo ka kuendelea kujipatia fedha. Hizi milioni 3 3 5 ngapi zinakuwepo tu. Mtaandika hapo orodha ya viraka mnapotaka kuviziba, alafu matokeo yake mwakani ikinyesha mvua pale pale tunarudia. Maana lazima mdesign muone kama kuna tatizo la maji kule chini. Kwa nini msianze na mfumo tofauti, mkatibu tatizo moja kwa muda wote? Na ndio maana ninachelea kidogo kuwapongeza kwa CCBRT pale. Pale mmeanza pale, lakini naangalia ile mitaro sijaiona. Sio mnaikamilisha lini?
Ipo mheshimiwa.
Mmeweka mtaro?
Ipo.
Nitapita leo usiku kuangalia.
Kuna underground inaenda maeneo ya barabara Mandazi, lakini tena kuna side drains ambazo zipo karibu na zile curbstone ambazo zinakusanya maji na kuingiza kwenye zile underground.
Ile eneo lazima, sababu namna ya kutreat pale, mmechimba vizuri mpaka kule chini, mmeweka mawe, mmepanga vizuri, zile level zote zimekaa vizuri. Shida yangu ilikuwa ni kucheki mitaro sasa. Sababu unaweza kutengeneza vizuri barabara alafu kukosa mitaro, ile drainage system ikikosekana inaweza kuwa na hatari pia. Kwa kama mmeiweka, endeleeni kuzingatia utaratibu kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakwenda vizuri na hatimaye tunakuwa na barabara za kudumu. Sio kila mwaka unakuta CCBRT, CCBRT. Na ile nyingine barabara ya kwenda pale wapi pale Kairuki pale kwenye msalaba pale ile junction ile. Na penyewe kuna tatizo. Mbele yake kuna ile shimo. Mzee, haiko kwenye orodha.
Bado tutasaini wiki ijayo, ni kati ya ile miradi ambayo umesema isimame.
Ile liondoke. Ile ni shortcut nzuri sana, wananchi wanapita ile. Wanaenda vizuri. Na hii barabara nyingine ya viwandani imekaa vizuri sana wanaojenga ndugu zetu wa DMDP. Kwa ni vyema kutokea huku zikitengenezwa hizi zote, tukachukua na ile ya pale ya TANESCO ile inayokuja mkuja ndani Msasani ile, ukitokea ukaenda ukafuata ile ya kwako ile yote ikipeleka kule, tutapunguza foleni kubwa, kwa sababu watu wengi asubuhi wanakuja mjini, alafu jioni wanarudi makwao. Sasa wakirudi wakiwa na hizi njia ndogo ndogo za kukatiza, inapunguza na kuondoa kabisa foleni. Kwa hakikisheni mikataba hii inayoingia mbele yangu, barabara hiyo isibomoke. Kandarasi, tumeelewana? Kubali lawama kuliko fedhea. Barabara mtakazozijenga nikapita nikakuta zimebomoka, mimi nashughulika na wewe. Na wewe usikubali kampuni yako ichafuke. Kama hawakizi viwango, wamekupa bei ndogo, waambie kwa bei hii hauwezi kujenga barabara bora.